Nataka niseme tu na kanisa kidogo kwa habari ya swala zima la malezi ya watoto, lakini malezi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya nataka kuzungumza sasa hivi, nitatamani unifuatilie na unielewe, kwa sababu ukishindwa kuelewa hapa utatengeneza jamii ambayo ina matatizo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna watu ambao wanatufuatilia katika mtandao wa kijamii na kwa njia ya redio. Nimeandika kitabu hiki kinaitwa Siri za Ndoa Yenye Mafanikio. Kitabu hiki kinazungumza kwa habari ya kanuni za urafiki, uchumba hadi ndoa. Lakini katika sura ya 16 ya kitabu hiki nimezungumza kidogo kwa habari ya malezi ya watoto, malezi ya watoto. Kwa hiyo kama una kitabu hiki au hujanunua kitabu hiki, jipatie nakala ya kitabu hiki na uone namna ambavyo unaweza ukalea mtoto. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze kidogo sana kwa habari ya malezi, kwa sababu somo la malezi ya watoto ni pana sana, lakini nataka nizungumze kwa habari ya malezi ya watoto. Malezi ya watoto au malezi ya mwanadamu, kama unaandika, yamegawanyika katika hatua tano. Hatua tano. Kama unaandika ni muhimu sana uandike, yatakusaidia sana. Malezi ya watoto au malezi ya wanadamu, maana utanielewa tu kwa nini nasema malezi ya mwanadamu, yamegawanyika katika hatua tano. Hatua ya kwanza ya malezi ya watoto au wanadamu ni hatua inayoanza pale mimba inapotungwa katika tumbo la mama mpaka mtoto anapozaliwa. Hii ni hatua ya kwanza, hatua ambayo inaanza mimba inapotungwa mpaka mtoto anapozaliwa. Ni muhimu sana kama mzazi ukaielewa hatua hii, kwa sababu watoto wengi sana wanakuwa tofauti na kile Mungu alichowakusudia, kwa sababu wazazi hawakuelewa nini cha kufanya wakati ana mimba. Nataka uelewe ya kwamba ni jukumu lako mzazi kuelewa ya kwamba pale mimba inapotungwa tayari yule ni mtoto, ni mwanadamu, na unatakiwa kujua nini nifanye mtoto akiwa tumboni. Moja kati ya vitu vya msingi sana unatakiwa kufanya katika hatua hii ya kwanza ni kufanya utabiri, prophesy, kwa ajili ya mtoto anayekuja. Na utabiri huu huwezi ukaufanya kama hujajua mtoto anakuja kufanya nini. Kwa hiyo ni jukumu lako kama mzazi kumwomba Mungu, kuuliza huyu mtoto anayekuja duniani umenipa kwa sababu gani? Na kwa sababu hiyo, kama mama, kila wakati shika tumbo lako, msemeshe mtoto. Kwa hiyo unakuwa unamsemesha, unakuwa unamsemesha. Na baba vivyo hivyo, jifunze kumsemesha mtoto. Mimi nimejifunza, mnajua nina watoto wanne wa kuzaa. Nimejifunza mke wangu alipokuwa na ujauzito, karibia kila asubuhi na kila jioni kabla hatujalala, nilikuwa namwambia mama, nifungulie tumbo. Mama ananifungulia tumbo, alafu naanza kumsemesha mtoto aliyeko tumboni mwa mama, katika tumbo la mke wangu. Na kwa kadri mimba ilivyokuwa inakuwa, kila wakati nilipokuwa ninalishika tumbo la mama la mke wangu na kuanza kumsemesha mtoto, mtoto alianza kucheza, kumaanisha ya kwamba mtoto alikuwa ananisikia, kumaanisha ya kwamba mtoto alikuwa ananielewa. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ni roho, na roho zote ziliumbwa wakati mmoja, ila tunatofautiana kutokea hapa duniani. Kwa hiyo ukianza kumsemesha na unamsemesha kile ulichosikia kutoka kwa Mungu, utamuona mtoto anaanza kunyosha mguu. Kwa hiyo utaona mahali fulani pametuna hivi, mama anakwambia anacheza. Na hakuna wakati nilikuwa naufurahia kama kumuona mtoto akicheza tumboni. Kwa hiyo nilikuwa natabiri. Wa baba mlioko hapa, anzeni kujifunza. Wake zenu wakiwa na mimba, shika tumbo, litabiria asubuhi, litabirie jioni. Na utaliona mama, shika tumbo, litabirie. Mtoto yeyote ambaye atazaliwa mama akashindwa kufanya hii hatua ya kwanza, au akatengeneza uchungu, au akamuona huyo mtoto ni mkosi au balaa, huyo mtoto akizaliwa anakuaga hivyo. Sasa sina muda sana wa kufundisha leo katika eneo hilo, lakini hii ni hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mmenielewa? Hatua ya pili katika malezi ya mtoto na wanadamu, hii huwa inaitwa ni ile hatua ya kuanzia siku ya kwanza mtoto alipozaliwa mpaka miaka 5. Narudia, siku ya kwanza mtoto anapozaliwa mpaka miaka 5. Hiki ni kipindi muhimu sana katika hatima ya mtoto aliyezaliwa. Kipindi hicho cha kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka 5 ni kipindi cha kutengeneza nidhamu ya mtoto. Nidhamu ya mtoto. Wataalamu wa masuala ya makuzi ya watoto wanasema hivi, kwa kawaida mtoto anapofikia miaka 2.5 huwa ameishaelewa kila kitu anachotakiwa kufanya. Na wazazi wengi sana mmekosea kipindi hiki, kwa sababu kipindi hiki huwa unasema bado mdogo. Kipindi hiki cha siku moja mpaka miaka 5 ndio kipindi cha kutengeneza nidhamu. It is the time of discipline. Ni kipindi hiki ukimwambia mtoto kaa chini, lazima akae chini. Ukimwambia mtoto shuka kwenye kochi, lazima ashuke kochi. Ukimwambia usiibe, anatakiwa ajue hatakiwi kuiba. Ni kipindi ambacho unatengeneza nidhamu za kiroho. Unaanza kumfundisha mtoto kuomba, unamwambia usile bila kuomba. Unaanza kumwambia tunaenda kanisani. Unaanza hivi, ni vitu ambavyo tukifika kanisani unakaa kwenye kiti na utembei. Lakini unakuta wazazi wengi wanaachilia tu. Anasema akifika miaka 8 9 nitaanza kumwambia umechelewa. Hiki kipindi kwa sehemu kubwa huwa unamwelekeza mtoto kwa vile anavyokuona, lakini ndicho kipindi ambacho wakati mwingi utalazimika kutumia fimbo kumrekebisha mtoto. Na nataka nikwambie, sina muda wa kupita kwenye maandiko. Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo. Hiki ni kipindi ambacho ndio hata Waswahili wanatuambia mkunje samaki akingali mbichi. Hapa ndio mtoto ukimwangalia tu jicho hivi, anajua kimeumana. Ukimiss hapo, na kuhakikishia, ukikosea hapo utatumia nguvu kubwa kurekebisha maisha ya mtoto wako. Kwa hiyo hakikisha mtoto wako kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka 5 umemaliza zile values, vile vitu vya thamani ambavyo unavitaka kuviachilia katika maisha ya mtoto wako. Ajue sisi ni Wakristo, tunaendaga kanisani. Sisi ni walokole, tumeokoka. Tunasomaga Biblia, tunaomba. Sisi ni watu ambao hatuwezi tukasema uongo. Sisi ni watu ambao tuna nidhamu. Sio kipindi ambacho mgeni anakuja nyumbani akifungua chupa ya soda unamkuta mtoto na yeye ameenda na kikombe chake, niwekee. Hiyo ni dalili tosha umeshindwa kulea. Mtoto anapanda juu ya makochi, anaanza kumshika mgoni, anavuta nywele namna, nikija kwako nikimkuta hivyo mtoto namtandika kiboko. Umeshindwa kulea. Yaani mtoto anakushinda vipi mpaka anapanda juu ya makochi? Mtoto anakushinda vipi unamwambia kaa, alafu analia, anakimbia kule na kule, na wewe unaangalia tu, bado mdogo, bado mdogo, hujui ya kwamba unatengeneza bomu litakalokutesa. Sasa sina muda sana wa kufundisha leo, lakini moja kati ya vitu vya msingi sana unatakiwa kufundisha wakati huo, tangia siku ya kwanza mpaka miaka 5, ni nidhamu. Nidhamu ambayo ukimwambia mtoto kaa chini, anakaa. Nidhamu ambayo ukimwambia hicho sikupi, anaelewa. Nidhamu ambayo unamwambia hutakiwi kuchukua kitu chochote ndani ya nyumba hii na kula kama hujaomba. Nataka kumwambia mtoto hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini unanunua matunda, ukitoka ukienda nje unakuta kala nusu kaacha hapo. Sahani wakati anakula, yani amepanda juu ya meza amekaa, anakula, anasema bado kadogo kanajifunza. Wewe hujui unachokifanya. Malezi ya mtoto yanatengenezwa kati ya siku moja mpaka miaka 5, unatengeneza nidhamu. Sasa sina muda. Hatua ya tatu ya muhimu sana. Hatua ya tatu ya malezi ya mtoto na makuzi ya mwanadamu ni kati ya miaka 5 na miaka 12, 5 na 12. Hiki ni kipindi ambacho unafanya training au unafanya mafunzo. Training, unafanya mafunzo. Unaanza kumfundisha mtoto. Na sehemu kubwa sana ya kipindi hiki unamfundisha mtoto kwa kukuangalia wewe ukifanya. You train mtoto. Kwa hiyo unamwambia, kwa mfano sisi tumeokoka, Mtoto ataanza kuuliza maswali machache huko mbeleni, kuokoka ni nini? Kwa hiyo unaanza kumfundisha, You train. Unaanza kumfundisha kusoma Biblia. Hiki ni kipindi ambacho mtoto akija huku Sunday school akifundishwa habari fulani ya Biblia, atakuja atakuelezea. Wakati mwingine anaweza akakuelezea kimakosa, unaanza kuisahihisha, unaanza kumwelekeza, unaanza kumfundisha. Akili yake sasa inatafuta mwelekeo wa maisha. You train a child. Hiki ndicho kipindi ambacho unagundua, Unagundua huyu mtoto ana talenti zipi, huyu mtoto atakuwa nani. Vitu ambavyo mwanadamu wengi sana wanavifanya huwa tunavigundua sana kati ya miaka 5 na miaka 7. Sasa ukigundua mwanao ni mcheza mpira, mkuze katika eneo la mpira. Ukigundua mwanao anapenda biashara, mkuze katika eneo la biashara. Ukigundua mwanao anapenda ualimu, mkuze katika ualimu. Ukigundua mwanao anapenda kuwa mchungaji, unamkuza katika uchungaji. Shida wazazi mnakopi, mnaiga. Nani aliwaambia kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe injinia? Nani aliwaambia kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe daktari? Nani aliwaambia kufanikiwa katika maisha lazima uwe mwanasiasa? Jifunze kudiscover, kugundua mwanao ana nini na kikuze na kukiendeleza. Hicho unakigundua kati ya miaka 5 na miaka 7. Hicho ni kipindi cha mafunzo, training. Hicho ndicho kipindi ambacho sasa unaanza kuviweka vitu sawasawa kwa mtoto, Unaanza kuviweka vitu sawasawa. Unaanza kufundisha kidogo kidogo Mungu ni nani? Mwanadamu ametoka wapi kwa mfano? Sio anaenda kule shuleni anaambiwa wewe ni sokwe, ulikuwa na mkia, na mtoto anaamini na yeye ni sokwe, alikuwa na mkia. Ni dalili tosha kwamba baba na mama hamjafundisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha training. Sasa sina muda sana wa kufanya, lakini ni kipindi ambacho ni cha mafunzo. Hapo ndio unaanza kumfundisha kidogo kidogo kupika, hapo ndio unaanza kumfundisha kidogo kidogo kufua nguo zake, hapo ndio unaanza kumfundisha kidogo kidogo kunyosha nguo zake, hapo ndipo unaanza kumfundisha kupiga viatu dawa, hapo ndipo unaanza kumfundisha mambo mbalimbali, vitu mbalimbali, namna ya kupiga deki nyumba, namna ya kufagia nyumba, na vitu hivyo unamfundisha kulingana na uwezo alionao. Unamfundisha, unamfundisha, unamfundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni binti, unaanza kumwandaa kipindi hicho ya kwamba kuna siku itakuja atavunja ungo. Nini maana ya kuvunja ungo? Mama mchungaji alishawahi kutuchekesha hapa siku moja kwamba mtoto anapanda juu ya ungo, anaukanyaga kanyaga akijua kwamba anavunja nini ungo. Unaanza kumfundisha nini maana ya kuvunja ungo. Unaanza kumfundisha kijana wa kiume nini maana ya kubale na mabadiliko gani yatatokea katika maisha yake. Haya ni mambo ambayo wewe mzazi, kama mzazi, lazima uwe na boldness, uwe na ujasiri wa kumfundisha. Kipindi hicho unaanza kumfundisha aepukane na dhambi, aepukane na uasherati, maana akifanya anaweza akapata mimba za utotoni. Unamwandaa, you train your child. Unaanza kumfundisha mtoto wako watoto wanatoka wapi. Sio unamwambia tunaendaga sokoni kununua. Unamwelekeza taratibu, mtoto anakujaje. You train a child. Wangapi mnanielewa mpaka hapo? Hatua ya ngapi hiyo? Ya tatu. Hatua ya nne, hatua ya nne, hatua ya nne huwa inaanza miaka 12 mpaka miaka 18. Miaka 12 mpaka miaka 18. Hiki ni kipindi ambacho kinaitwa sasa nitumie neno zuri la Kiingereza alafu mtaniambia neno lake zuri la Kiswahili. Ni kipindi cha coaching. Coaching. Coaching ni kama vile unavyoona kocha wa mpira. Kocha wa mpira anakutana na wachezaji ambao wanajua kucheza mpira, lakini labda hawana mbinu za kujua kucheza vizuri. Kwa hiyo kocha anakuja kuboresha kile ambacho tayari mtoto anajua. Sasa kwa mfano, kwenu labda tuseme mtoto anajua kupika, anajua kupika. Sasa kipindi hiki cha miaka 12 mpaka 18, unaanza kuboresha upishi wake. Unamwambia sasa kupika sio kukoroga. Utagundua mtoto akianza kupika uwega anamimina tu vyote, anazungusha zungusha. Ni kweli anajua kupika, ni kweli chakula chake kila unasema unampigia makofi, yeye nimefurahi, chakula kitamu, lakini ndani unajua hiki. Sasa hapa kwenye coaching unaanza kumwambia njoo, kaa. Hivi ndivyo tunavyopika nyama.
Anakuja, unaenda dukani pamoja naye, unanunua nyama. Kama ni mama, unaanza kumwelekeza nyama gani ni nzuri, nyama gani sio nzuri. Ukifika nyumbani, unaanza kumweleza vitu gani vya kuondoa kwenye nyama. Kwa mfano, kuna zile kama ngozi ngozi, kuna uchafu uchafu katika nyama, unaviondoa. Unamwelekeza namna ya kuondoa, unamwelekeza namna ya kukata pingili ambayo mtu anaweza akala. Hiyo ndio coaching, kwamba hivi ndivyo unashika kisu, tunakata hivi, unazikata hivi. Ukimaliza kuzikata utaweka kwenye sufuria. Ukimaliza kuweka kwenye sufuria, sio unamiminia maji kwa mfano. Unamwambia lazima uchemshe kwanza nyama ili itoe damu, kabla hujaanza kuongeza maji. Unaanza kumfundisha namna ya kupika nyama. Kwa hiyo hivyo nyama ikishachemka mara ya kwanza unamwambia sasa uchukui dumu zima la maji na kumiminia pwa. Unachukua kikombe kidogo kimoja au viwili unaweka. Yanachemka mpaka yanaisha. Yakikaribia kuisha unaigeuza tena, unachukua tena viwili unaweka mpaka nyama itakavyoiva. Alafu unamwambia namna ya kuiunga ile nyama, Process za kuiunga ile nyama. Mafuta lazima yachemke, yaondoe harufu yote. Kwa nini yaondoe harufu yote? Kwa sababu yakiwa na harufu chakula kitakuwa kinanuka mafuta mabichi. Na ndio maana utawakuta wamama wengine hawajui kupika, maana wazazi wao walijua tu ni kukoroga koroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kufua, ni kweli anajuaga tu unatumbukiza kwenye shati kwenye nani, unapikicha pikicha hivi unaanika, unamwambia njoo coaching, unamwambia shika shati. Shati tunaanza kulifua kwenye kola, Unailoweka kwanza, alafu unachukua sabuni unapaka kwenye kola, unafikicha kwenye kola kutoa uchafu ulioko katika kola, unafikicha kwenye mikono kutoa uchafu ulioko kwenye mikono, unafikicha huku mwisho kwenye pindo kutoa uchafu ulioko kwenye pindo, kwa sababu haya ni maeneo ambayo yanakuwa na uchafu. Unafikicha kwenye makwapa kutoa uchafu ulio kwenye makwapa, Alafu ndio unalifikisha shati zima, Alafu namna ya kulikamua na kulianika, sio unakamua unanyonga paka. Kwa kawaida shati ukishamaliza unasuza hivyo hivyo likiwa na maji unakung'uta, alafu unaweka kwenye kamba. Unaanza kumfundisha mtoto. Sasa that is coaching. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Unamfundisha namna ya kutandika kitanda. Unamfundisha kugeuza godoro. Kwa nini kuna umuhimu wa kugeuza godoro? Kwa nini usilalie godoro upande mmoja kuanzia Januari mpaka Disemba? Na unamfundisha kwamba kuna nyakati lazima godoro litoke nje lipigwe na hewa, hewa izunguke, au kama huwezi kulitoa nje, fungua madirisha yote hewa iingie na kutoa hewa chafu. Unaanza kumfundisha. Sasa hiki ni kipindi kinatokea miaka 12 mpaka 18. Kama ni kunyosha suruali, kuna namna ya kunyosha suruali. Sio unatupigia mistari miwili hapa na miwili huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfundisha kama ni kunyosha shati, kuna namna ya kunyosha shati. Unamfundisha. Hivi ni vitu ambavyo kidogo kidogo you coach, you coach, you coach, you coach. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa sina muda, nimesema dakika 15 mpaka 20. Ya tano. Ya tano, ya tano. Ya tano. Ya tano ni kile cha kuanzia miaka 18 kwenda mbele. Sasa hiki kipindi cha kuanzia miaka 18 kwenda mbele ni kipindi ambacho mtoto au mwanadamu anafundishwa urafiki. Urafiki. Of course, sasa huwezi ukasema kwamba hivi vitu nasubiri mpaka afike miaka 18. Vingine unaweza ukaviintroduce kidogo kidogo, lakini baada ya akifika miaka 18 kwenda mbele unasisitiza zaidi eneo la urafiki, maana unajua nidhamu anayo. Maana ulifundisha toka kule mbele. Anajijua ni nani kule mbele, ulishamtabiria. Ulishamfundisha vitu vya msingi, anavijua. Aya, umeshamcoach, anajua kabisa kama ni kuhubiri, anajua somo la kuhubiri, umesha kudiscover ni mhubiri, unajua ujumbe unaanza kuandaliwa hivi, lazima uwe na maandiko, hivi ndivyo unavyosoma neno, hivi ndivyo unavyopata ujumbe, unakaa pamoja naye kumfundisha. Sasa hapa inachofuata ni urafiki. Na mtoto asipoelewa hivyo, ndio matatizo nayakuta siku hizi kwenye ndoa. Mwanamume kaoa mwanamke alafu anapiga mwanamke. Hizo habari za kupiga zilikuwa kule kwenye discipline. Huku upigi, huku mnaongea, marafiki mnaongea, friendship. Urafiki ni matokeo ya kuongea. Mpenzi wangu sielewi hiki, rafiki yangu sitaki hiki. Kwa hiyo kama ni mtoto unaanza kuongea naye kama rafiki.
Mimi nilipofika hapa sasa hivi Dorcas, Deborah, siwezi kuinua fimbo nikawapiga, hata kama nikiwatisha nitawapiga. Kwa kiukweli siwezi kuwapiga. Kwa sababu hata nikiinua fimbo nikimpiga Deborah anaweza kaenda polisi na akanifungulia kesi na tutajuana, kwa sababu watu wawili mmepigana. Watu wawili wazima mmepigana. Kwa hiyo hapa lazima nitafute nafasi kama baba. Kwa nini? Rafiki, tunaongea. Sasa wakati wa kuongea, role yako kama mzazi inabaki kama mshauri, sio mwamuzi. Huyu Deborah nikimwambia usifanye uzinzi, siwezi kumlazimisha. Akiamua anaweza akafanya, na sina chochote cha kufanya kwa sababu kaamua, ni mtu mzima, ana adult, ameamua. Akiamua kujipeleka kwa ribwana akaolewa, sina cha kugeuza. Sasa wazazi wengi wanakosea kwa sababu ya kutokujua huu utaratibu wa kimalezi. Mtoto ameshafikisha miaka 18, unataka sasa kuanza kumfanya kama mtoto wa mwaka mmoja mpaka 5. Haiendi hivyo. Utasikia tu kama huyu mama hanielewi, eh? You don't understand our world. Tuko katika ulimwengu tofauti na wa kwenu. Anakwambia fact, anakwambia ukweli. Sasa hivi tunatakiwa tuwe marafiki. Lazima unitreat kama adult, tukae mezani tuongee. Anakushauri. Unaweza ukaleta hoja yako akakupa point ukasema hapa nimepigwa, nimeeleweka. Kwa hiyo unakaa chini, nafanyaje? Nakuelewa. Anakupa point, wewe mwenyewe unanyooka kama mzazi, unakaa chini. Kwa hiyo hivyo ndivyo malezi yalivyogawanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna yale ya kutabiria akiwa tumboni, kuna yale ya kujenga nidhamu mwaka 1 mpaka 5, kuna yale ya kujenga ya kufundisha miaka 5 mpaka 12, kuna yale ya kucoach, kumpa skills ambazo sasa hazijui, alafu kuna level mnaingia mnakuwa marafiki. Hapo mnaweza mkatoka na mkaongea mambo ya kikubwa, akakushauri, akakwambia views zake. Watoto wengi leo hawawezi wakakaa na wazazi wao na wakawaeleza mambo wanayoyapitia. Hawawezi wakakaa, mabinti hawawezi wakakaa na baba zao na kuambia kuna kaka mmoja amekuja amenitongoza. Hana hiyo courage. Kwa nini? Mmetengeneza uadui katikati yenu. Yaani nisikuone umesimama na wanaume. Akifika miaka 18 anaweza akasimama na wanaume, ila kwa kuwa ulimfundisha nidhamu, ukamlea kwa utaratibu, ana zile vitu anajua kwamba kuna vitu baba aliniambia. Kwa mfano, siwezi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo hata kaka akija akamwambia tulale, anamwambia wewe shetani mkubwa, pepo, misingi ya imani yangu haikubaliani na wewe. Nataka nikuhakikishie, mtoto akishafika miaka 18 hutakuwa naye kila anakokwenda, hutaelewa vitu vinavyoendelea katika maisha yake. Kwa hiyo unatakiwa sana ni kulilai katika urafiki na kulilai katika ushauri. Usimlee mtoto aliyekuwa mkubwa kama unavyolea mtoto mdogo. Kwa hiyo anzeni kuwalea na kuwafundisha watoto wenu. Mambo gani ya kumfundisha mtoto wako? Nimeyazungumza huku katika sura ya 16, ile sala ya Bwana. Kwa mfano, Baba yetu uliye mbinguni. Oh, haleluya. Nimezungumza hayo, yako hapa. Sasa sina muda wa kuwapeleka katika yote, lakini ukienda katika kitabu hiki kwa mfano, nimezungumza hivyo vitu vyote. Mambo gani unatakiwa kumfundisha mtoto wako? Unaweza ukaenda pale. Mambo gani ambayo unatakiwa kumfundisha mwanao? Tumeyazungumza hapa katika kitabu kile katika ile sala ya Bwana ambayo Yesu Kristo aliwaambia. Akaambia mfundishe, kwa mfano hapo, Baba yetu uliye mbinguni. Lazima umfundishe mwanao kuwa Mungu ndiye Mungu anahitaji ushirika pamoja naye. Baba yetu uliye mbinguni ni ushirika, eh? Anasema hivi, jina lako litukuzwe. Lazima umfundishe mwanao ya kwamba Mungu anastahili heshima yote, eh? Namba 3 anasema hivi, ule ufalme wako uje. Lazima umwambie mtoto wako ya kwamba amekuja duniani akiwa na mpango wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima uyaelewe na ni mambo ambayo lazima umfundishe mtoto wako. Utupe leo riziki zetu. Lazima mwanao aelewe riziki na kila alichonacho kinatoka kwa Mungu. Si kwa sababu ya elimu alionayo, si kwa sababu ya nini. Sasa hatumwambia asisome, tunamwambia soma sana, kuwa bora katika unachokifanya, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana katika siku hii ya leo ya watoto. Mungu atukumbushe hatua hizi 5 Za malezi ya watoto. Najua kina mama ambao mko hapa na ni wajawazito wa baba, nimewapa jukumu, nenda anza kushika tumbo la mke wako, anza kutabiri. Oh, haleluya. Na ndio maana mabinti ninawaambia ni marufuku kuzaa nje ya ndoa, maana ukizaa nje ya ndoa mume hayupo kuwa anamtabiria mtoto asubuhi na jioni. Kwa hiyo ni vizuri uzae ukiwa ndani ya ndoa ili mume apate nafasi. Ni marufuku kupata mimba ya mtoto ambaye unaona kwamba ni outcast, mtoto usiyemhitaji. Unaanza kumlaani tangu akiwa tumboni. Mtoto anazaliwa akiwa amekataliwa. Huwezi ukafanya vitu vya jinsi hiyo. Kwa hiyo hivyo, Halafu baada ya hapo unajenga nidhamu. Ukimwambia mtoto kaa chini, kaa chini. Na hapo kama akae chini, ruksa kutumia kiboko. Fundisha kwa kiboko. Mwelekeze kwa kiboko. Na sasa unapopiga mtoto na kumwelekeza, usipige kama jambazi. Ngoja niseme na kina mama hapa. Wakina mama wanapigaga watoto kama jambazi. Mwiko, sufuria iliyoko hapo, lapa iliyoko hapo, unamrushia tu na matusi juu yake. Hivyo ufundishi mtoto. Ukitaka kumpiga mtoto mwambie, "Eh, njoo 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 njoo. Kaa chini." Unamwambia nilikufundishaje? Usiibe sukari. Umefanya nini? Umeiba sukari. Kuiba ni nini? Ni dhambi. Na kwa sababu hiyo kama ni dhambi, utamuonya usirudie tena. Kesho akirudia unamwambia, nilikuonya jana jana, na leo umerudia, kaa hapa. Nilikwambia kuiba ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nakutandika ili usirudie tena. Unampiga, alafu ukimwambia, akimaliza mwambie sema asante baba. Kwa sababu inatoa ujinga, fimbo inatoa ujinga kichwani. Mwambie baba asante kwa sababu inatoa ujinga wapi? Kichwani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima uhakikishe unamfundisha. Kwa hiyo vinakwenda katika namna hiyo. Hata unapokuwa unamfundisha kwa habari ya kusoma na unamtaka asome, unamwelekeza kwa nini asome. Unaanza kumfundisha, mkamate sana elimu na usimwache aende zake. Unaanza kumfundisha shida yako ni nini katika darasa. Usikimbilie tu kupiga mtoto kwa sababu hajapata A. Lazima utake kwanza kujua kwa nini hapati A. Inawezekana ana beef na mwalimu wake. Inawezekana watoto wenzake kule darasani wanamnyanyasa. Inawezekana huku nyumbani anakuwa harassed, kuna jambo linamsonga, linamzinga ndani yake. Kwa hiyo pata nafasi ya urafiki, kaa naye, muelewe mtoto wako. Understand your child. Understand your child. Na ni muhimu sana kuelewa hili jambo. Na watoto hivyo hivyo lazima waanze kujifunza kuwa wawazi kwa wazazi wao na kuwaambia. Ukimfunza mtoto hivyo, nakwambia hata akienda kwenye ndoa yake atakuwa vocal, anaweza akazungumza na mume wake na akazungumza constructively, akazungumza kwa lengo la kujenga. Sasa sio mtoto ukimgusa tu kidogo anasema ndio huyo unamkuta akiingia kwenye ndoa akisema kidogo tu amenuna, amevimba huko, anaanza kulia, tuongee, tuongee. Hatulii kwenye ndoa, tunaongea as adults, tunaongea kama marafiki. We solve our issues, we solve our problems. Ubebi mizigo na kufunga, nasema naondoka, unaondoka, unaenda kwa wapi? Unaenda kwa nani? Unamwambia kaa chini tuongee. Hii ni jambo ambalo lazima tuongee. Hakuna kuondoka. Sasa kuna watu wanatishaka mume wake tu akitokea naondoka, na unaenda kwa nani? Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mnani mwili mmoja. Ulishamfundisha. Akitokea kwako unamwambia rudi kwa mume wako. Mna nini? Katengeneze. Kuna jambo tunatakiwa kuingilia, tuiteni kwenu, tutatengenezea kwenu. Fundisha. Sio unaanza kumwambia mtoto, unajua ukienda kwa mwanamume akikuzingua rudi nyumbani. Wewe unakosea. Wewe ndio umeharibu ndoa ya mtoto wako. Baba, tunakushukuru. Muda hautoshi kuzungumza yale yote ambayo kwa leo yanastahili kuzungumzwa kwa habari ya malezi ya watoto. Mara nyingi Mungu tunawalaumu watoto wetu kwa vitu ambavyo sisi wazazi tumechangia wawe hivyo walivyo. Kuna mambo ambayo Mungu tuliyaona tangu wakiwa wachanga hatukuyashughulikia, leo yanatutesa na tumewaita watoto wetu kila aina ya majina. Mungu, tunasimama kuomba utusamee. Tupe roho ya kujifunza kutoka katika wewe. Tupe kujua jukumu letu katika malezi ya watoto na kwa nini umewaachilia katika mikono yetu, ili hata watakapokuwa watu wazima wasiiache njia hiyo. Maana umesema mlee mtoto katika njia impasayo ambayo hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Mungu nisaidie kama mzazi kujua namna sahihi ya kulea watoto. Ninajua Baba nimeweza kulea watoto kwa miaka hii 20, lakini Baba sijui nitawaleaje kwa miaka iliyobaki mbele yangu. Baba, ninaomba unifundishe, unielekeze, mkono wako unielekeze, nijue namna bora ya kuendelea kuwalea watoto wangu Hata watakapoingia katika ndoa zao, watakapoingia katika nyumba zao, watakapoingia katika familia zao, watakapoingia katika kazi zao, watakapoingia katika biashara zao. Lakini zaidi Baba, ninaombea wazazi wale ambao ndio wana mimba yao ya kwanza, wanatarajia kupata mtoto. Baba, wafundishe, waelekeze namna iliyo bora zaidi ya namna ya kumlea mtoto huyo, ili kuhakikisha ya kwamba kusudi alilokuja nalo hapa duniani linatokea na linatimia katika jina la Yesu Kristo. Wasamehe wazazi wale ambao wameshindwa kutumia nafasi yao ya kulea watoto. Ninawaombea leo katika jina la Yesu Kristo, wasaidie kuona namna, kuona njia ya kusahihisha makosa walionayo, makosa walioyafanya kwa watoto wao, na kama walikosea kuwalea watoto wao, wape ujasiri wa kwenda kwa watoto wao na kuomba msamaha ya kwamba walikosea namna bora ya kuwalea, na sasa wape nafasi nyingine ya kulea watoto hawa katika jina la Yesu. Naombea neema yako, naombea mkono wako, naomba uweza wako ukaje juu yako, naomba nguvu yao ikaje juu, nguvu yako ikaje juu yao, uwatenge na kila roho zinashambulia watu katika ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo. Watenge na malezi ya kimtandao, malezi waliojifunza katika mtandao, watenge nayo, wasaidie Bwana kuwafundisha, kuwaelekeza namna bora zaidi ya kumlea mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa hukuwapa watoto ili wawe laana katika maisha yao, bali uliwapa watoto ili wawe baraka katika maisha yao. Asante kwa kuwa unasema katika Zaburi ya kwamba wana ni baraka. Children are treasures that comes from the Lord. Ni baraka inayotoka katika Bwana. Asante kwa ajili ya baraka hii ya watoto uliotupatia. Tusaidie Bwana, tuwalee kwa namna iliyo bora zaidi katika ulimwengu huu wa sasa. Tuwaandae watoto wetu kukabiliana na changamoto za ulimwengu huu katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Na wakati ninaomba hapa, nimesikia ndani yangu ya kwamba kuna wazazi tayari umeshafanya makosa katika kumlea mtoto huyo. Nenda pata nafasi, mkalishe chini mtoto, muombe msamaha kwanza. Mwambie, mwanangu, nimeshindwa kuwa mzazi mwema sababu sikukulea vile nilivyopaswa kulea, naomba unisamee kwanza. Mkubaliane. Alafu mwambie, naomba unipe nafasi nyingine nianze kukufundisha kwa usahihi kuanzia hapa. Alafu kidogo kidogo anza kupanda vitu sasa sahihi unavyostahili kuvipanda. Kama hujui, tuko ofisini, njoo tutakuelekeza namna ya kulea mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Hakuna mtoto mgumu, hakuna mtoto mkorofi, hakuna mtoto ambaye hawezi akawatii wazazi wake, ila ni kwa sababu wewe umetoa nafasi ya uasi ndani ya mtoto huyo. Toa uasi, toa ujinga katika kichwa cha mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Mungu awabariki sana. Wangapi mmefurahia siku hii ya leo ambayo imekuwa ni ya baraka sana kwa watoto wetu katika siku hii ya leo? Amen. Mungu awalinde, Mungu awatunze. Amen. Tukimbie sasa tumtolee Mungu sadaka zetu tafadhali. Kama umekuja na fungu lako la 10, sogea mbele tumtolee Mungu wetu. Kama umeandaa sadaka, sogea mbele tumtolee Mungu wetu. Na ni muhimu sana muanze kuwafundisha watoto mambo haya, mambo ya kiroho. Wajue kwamba ni muhimu kumtolea Mungu na kwa nini wanatoa. Mfundishe. Igizo walilotoa limetufundisha vizuri sana kuwa waaminifu katika nadhiri tulizoziweka. Wafundishe watoto wako haya mambo na Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Na wale walioko mbali na wanatamani kutoa sadaka pamoja nasi, unaweza ukatoa kupitia akaunti yetu ya CRDB, akaunti namba 0150487687900. Jina itakuja MTBC Ministry, weka pale, ni benki ya CRDB, na Mungu akubariki sana. Lakini unaweza ukatoa katika lipa namba yetu ya Tigo namba 17 45 96 09. Toa pale, itasoma jina MTBC, na Mungu akubariki sana wakati unafanya hivyo katika jina la Yesu Kristo.